Watu watano wamefariki baada ya kufukiwa na kifusi katika machimbo ya dhahabu kata ya Kiogwe wilayani Gairo mkoani Morogoro. Na hapa kamanda wa polisi mkoani Morogoro Mutafungwa anathibitisha zaidi.
Tukio limetokea jana alasiri,
Ndiyo.
ambapo kuna machimbo yaliibuka maeneo haya, hivyo watu wakawa wamekusanyika na kuanza kuchimba, wachimbaji wadogo wadogo. Sasa jana wakati wanaendelea na uchimbaji huo ambao ulikuwa ni holela, ndipo jiwe liliweza kuporomoka likawaangukia watu wanne ambao waliweza kufariki hapo hapo, lakini watu wengine sita wameweza kupelekwa hospitali, lakini mmoja imekuwa bahati mbaya amefariki, hivyo kufanya jumla ya watu waliokufa kuwa watano. Haya, majeruhi wengine wanaendelea kutibiwa hospitali ya Berege na Morogoro, zao zinaendelea vizuri. Sasa tumefika hapa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezuia uchimbaji huo mpaka utaratibu utakapowekwa mzuri wa kiusalama. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama eneo hili ili kuhakikisha kwamba taratibu tunaendelea kuchimba niko hapa, hali ya utulivu iko inaendelea kama kawaida. Ya, wito wangu kwa wananchi wa eneo hili, sasa hivi kuna makundi makubwa ya watu wanamiminika kuja kujaribu bahati zao. Sasa wapate taratibu za uchimbaji, lakini pia wazingatie swala la usalama na afya kwa ujumla. Jeshi la polisi litakuwepo na vyombo vingine vya usalama ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Watupe ushirikiano ili kufanya kazi zetu ziwe rahisi.
Ili kuwa wa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Naitwa Given Mwashishanga.